Nataka kuongea hii mambo ya Edwin Sifuna. Nataka kuambia hawa watu kwamba hawa Wakenya wameshakubali Sifuna. Wakenya wamekubali Sifuna na hakuna kitu itasimamisha Wakenya. Wakenya walikuwa wanatafuta mtu ambaye ako na tabia za Raila, spirit ya Raila. Unajua akina Ruto wanafikiri, akina Ruto na akina Oburu Odinga, they think they buried Raila's spirit at Kang'o ka Jaramogi. Wanafikiria walizika spirit ya Raila Kang'o ka Jaramogi. Raila spirit was never buried. Raila spirit is alive. Spirit ya Raila iko alive. Ruto saizi anashtuka, anaona ala, kumbe spirit ya Raila iliamuka. Ruto haukuzika spirit ya Raila, you never buried Raila spirit. Spirit ya Raila imeamuka na spirit ya Raila inazungukia katika kijana ambaye anaitwa Edwin Sifuna. Edwin Sifuna, spirit ya Raila ilimwangukia, and there is nothing you will do about it. There is nothing you will do about it. Wakenya wameshakubali Sifuna kwa sababu Sifuna anaongea mambo ambayo yanahusu Wakenya wanyonge, mambo ambayo Raila alikuwa anaongea. Alafu wanakuja kudanganya huko Western ati wanataka kufanya Oparanya kuwe running mate. Sisi sio wajinga, we are not fools. We are not fools. We are not boarding. Ati huyu mtu anaitwa amejaa ulimi kwa mdomo, huyu anaitwa Oparanya, mnataka kumfanya kuwe running mate ili kututoa kwa ile focus tuko nayo. We are chasing an antelope bwana. Sisi tunafukuza swara. Hatuwezi kuwa tunafukuza swara mnakuja kutuambia sasa mtatupatia panya ama sungura. We are not boarding. Hiyo hatuwezi ingia kwa hiyo conmanship. Mumeahidi Wetangula mkiwa Bungoma, mnaahidi Wetangula ata succeed Ruto 2032. Mkija Vihiga mnaahidi Mudavadi ata succeed Ruto 2032. Mkifika Kakamega mnaambia Oparanya atakuwa running mate wa Ruto. Mkienda Kisii mnaambia Simba Arati ata succeed Ruto 2032. Mpaka Simba Arati amekuwa mwendawazimu, anazunguka na maguni Kisii town, kwa sababu ati Ruto alimpromise yeye atakuwa nini, ata succeed Ruto. We are not buying. Sisi Waluhya sio wajinga. Waluhya tumekuwa na makamu wa rais, tumekuwa na makamu wa rais Michael Kijana Wamalwa, tumekuwa na makamu wa rais Moody Awori, tumekuwa na makamu wa rais Musalia Mudavadi. Hatuhitaji makamu wa rais saa hii. We are not interested. We are not interested. Hatutafuti makamu wa rais. The problem of the Luhya community is not a deputy president. We are not seeking for a deputy president. Tunatafuta rais ambaye atakomboa Kenya. We are looking for a president who will reduce the burden of taxation on Kenyans. That is the president we want. Hata kama sio Sifuna, bora tu rais ambaye atapunguzia Wakenya mzigo wa ushuru, mzigo wa taxes. That is the president we are looking for. Hatutafuti deputy president, kwani Oparanya akiwa deputy president wa Ruto, Ruto atapunguza taxes? Sisi tunataka hizo vitu za Oparanya, hiyo upuzi hiyo, hiyo conmanship. Ruto ametuma Junet Mohamed ende udanganye watu wa Kakamega. Junet Mohamed, sisi sio wajinga. Mbona hiyo kama hiyo running mate ni ya ukweli, wewe Junet Mohamed siuchukue. Siuchukue wewe kuwa running mate ya Ruto, ama mpatie Gladys Wanga. Waluhya ndio mnakuja kudanganya. Wewe Junet Mohamed, wewe hutaki kuwa running mate, unatafutia Oparanya, wewe hutaki kuwa running mate. Si mlikuwa mnataka Gladys Wanga kuwa running mate? Nini imefanyika? Mmegeuza akili mkaona Muluya ndio mnataka kuwa running mate. Ni uongo, ujanja. Kama mnataka tujue kweli mnamaanisha chenye mnasema, kwanza fanyeni Oparanya kuwe party leader wa ODM ndio tujue. Fanya Oparanya kuwe party leader wa ODM ndio tuamini hiyo upuzi yenye mnatuletea. But sisi jamii ya Mulembe tumeamua and we are not turning back. Sisi tuko na mtu anaitwa Edwin Watenya Sifuna. Vitu za akina Oparanya na running mate yao, we are not interested. We are not boarding. Ruto, tafuta mtu mwingine apeleke hiyo running mate. Sisi hatutaki. Tanda patia Gladys Wanga ama patia Junet ama Kindiki akae nayo. Waluhya hatutaki bwana, hatutaki hiyo kitu. We don't want. Wacha kutuletea hiyo puzi bwana Ruto. We don't want a running mate in Western. Alafu Junet Mohamed, for the first time Junet Mohamed ametangazia Wakenya Kwamba wabunge walihongwa kuimpeach Rigathi Gachagua. Junet Mohamed anataka Wakenya wajue kwamba Ruto aliwahonga kwa bunge kuimpeach Gachagua. Hiyo ni impeachment gani inafanyika katika nchi wabunge wanahongwa? Asante Junet Mohamed kwa kuambia Wakenya kwamba nyinyi mlihongwa kuimpeach Gachagua. Kumbe Gachagua hakukosa. Kumbe hakukosa. Na Junet Mohamed tunaona hivi karibuni utaropokwa, utuambie mambo mengi. Utatuambia mpaka vile Raila alikufa. Junet, hivi karibuni utatuambia. Hivi karibuni Junet utatuambia vile Ruto alinunua ODM. Wewe ni mzuri sana, ikifika mahali pa kuropoka unaropoka. Ile kitu hatutaki ni hiyo kitu ya deputy president, we don't want. Na Junet Mohamed tumeona ukiongelelea nyumba ya Sifuna. Just because Sifuna has got a modest house, mnamchekelea. Hivyo ndio mliefanya huko Ol Kalou, mkaita huyo candidate wa DCP Chokora, mkamuita Chokora ule candidate wa DCP Ol Kalou, mlimuita Chokora, mkasema yeye hana pesa, ni maskini, na yeye ndio aliwashinda, aliwapiga ile mbaya. Huyu Sifuna mnamcheka saa hii, mnasema hana pesa, mnasema Sifuna hana nyumba mzuri. Sifuna's house, modest house. Sifuna's modest house is a symbol of humility and integrity. Sifuna's modest house is a symbol of humility and integrity. Huwezi enda kujenga palace mahali ambapo majirani wako wote wana struggle kuweka chakula kwa meza, wewe unaenda kujenga palace. Sifuna alijenga nyumba modest to resonate with his neighbors who are struggling to put a meal on the table. Sifuna, wewe Junet, wachana na Sifuna. Nyinyi mulifukuza Sifuna ODM, tena bado mnamuongelea, mnamfuata tu Sifuna, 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 nyefu nyefu, nyefu nyefu. Wachane Junet Mohamed, wewe na hiyo ODM yako wachaneni na Sifuna. Ni nini mnadai Sifuna? Sifuna ako na nini yenu? Si mlimfukuza ODM na akatoka akawachana nayo. Wachaneni na yeye. Mbona mnazidi kumuongelea kumuongelea kila saa? Sifuna, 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 Sifuna. Na kuna wakati Ruto alisema if you want to succeed in politics in this country, you must be chased from ODM. Ruto was chased from ODM, he became a president. Sifuna has been chased from ODM, he will become a president. Sifuna atakuwa rais mkiona, kwa sababu Sifuna ile mambo Raila alikuwa anaongelea ndio Sifuna anaongelea. Unajua nyinyi mlifikiri, you thought you buried Raila spirit at Kang'o ka Jaramogi. Mlifikiri mmezika spirit ya Raila Kang'o ka Jaramogi. Saa hizi ndio mnashtuka, kumbe spirit ya Raila bado iko hai. Raila spirit is still living. Spirit ya Raila bado inaishi, na hiyo spirit ndio inatembelea kwa Sifuna. Hiyo ni spirit ya Raila Amolo Odinga. Nyinyi mlifikiri mlizika spirit ya Raila Amolo Odinga kule Kang'o ka Jaramogi. Saa hizi Sifuna ndio huyu anawatoa jasho mpaka Ruto jana anakimbia anaenda kule Busia kutengeneza karali huko ya Wateso ati kucounter Sifuna. Ruto, wewe utawezana na Sifuna hata na hiyo pesa yako yote, hata na state machinery hutaweza Sifuna, hutamuweza. Na Sifuna hana pesa. Kule Kiminini mlipatia watu 1,000 moja, 1000 each, wasiende kwa rally ya Sifuna. Wale watu mlipatia 1000 each, wakaenda kwa rally ya Sifuna, wakaambia Sifuna, tumepewa 1000 each, tunataka tukuchangie 200 200, leta carrier bag. Sifuna akachukua carrier bag wakaweka ndani 200 200. Na hivyo ndio tunataka tufanye Western. Nyinyi mlete pesa tu. Akina Oparanya leteni pesa. Akina Gavana Barasa leteni pesa. Akina Otuoma leteni pesa tunataka. Na hiyo pesa mkitupatia tutachangia Sifuna. Hiyo ndio kwa sababu those are our taxes. Ni taxes zetu ambazo mmeiba, sio zenu. That is our money. Nyinyi tuleteni pesa. Leteni pesa, akina Oparanya leteni pesa. Na hiyo pesa ndio tutachangia Sifuna. Tutatuma kwa paybill ya Sifuna. Those ones are our taxes. It is sio pesa yenu mnauza mayai, ni taxes zetu. Kwa.
Kwa hivyo mimi nataka nimalize kusema hivi. Hii tsunami ya Edwin Sifuna ni tsunami ambayo hakuna mtu ataisimamisha Kenya hii isipokuwa ni Mungu peke yake. Mungu peke yake ndiye anaweza simamisha. Ruto hawezi, hakuna mtu mwingine anaiweza. Na hii tsunami ndio itakomboa Kenya. Na sisi kama Wakenya tumeamua hatuwezi ngoja. Sio lazima president aende two terms. Hiyo mambo tumekataa. President kama amefanya mbaya amalize one term nyumbani. Kama Wakenya tumeamua, and we want to set that record in Africa. We want to set that record. Mpaka Ruto anatuambia mambo ya manyumba Western. Western region, kwa kaunti nne za Western, jamii ya Mulembe, housing has never been our priority. Mambo ya nyumba sio shida Western. Housing is not our priority in Western. Shida yetu ni uchumi yetu, viwanda zetu. Watu wanataka income kwa mifuko, wajijengee nyumba Western. Sisi sio watu wa kuja kujengea manyumba, tunatujengea magorofa ati sasa sisi tuhame kutoka kwa mashamba zetu tuende kwa hizo magorofa umetujengea. Wache kutufanya maskini ndio utujengee nyumba. Tunataka rais mwenye atachukua afufue viwanda ya sukari, pesa ingie kwa mifuko ya Waluhya, wajijengee manyumba wenyewe. Our priority is not houses in Western. Our priority is not houses. Na mimi namaliza kusema hivi, mpaka unatuambia Bwana Ruto unatujengea Mau Rironi Summit Road. Mau Rironi Summit Road. Unaambia Waluhya unawajengea Mau Rironi Summit Road, na Waluhya hawezi enda nyumbani siku hizi kwa sababu ya gharama. During Easter hakuna Waluhya walienda country bus, vile wanaendanga kujaa, hakuna wale walienda. During Christmas hakuna wale walienda, kwa sababu mlimaliza Waluhya, watu hawana pesa, hawezi enda nyumbani. Ndio unasema unawajengea Mau Rironi Summit. Tena Mau Rironi Summit ujengei Waluhya, unajengea Wakikuyu. Mau Rironi Summit iko kaunti mbili, iko Kiambu na Nakuru, inaishia Nakuru. Sasa unajengea Waluhya, wale watu watatumia hiyo barabara ni Wakikuyu, magari zile tunapanda ni za Wakikuyu, na unadanganya sisi Waluhya, unatujengea barabara. Na namaliza kwa kusema 2027 tumeamua ni Edwin Watenya Sifuna, na Wakenya wacha hao watu waendelee kututusi. Hata Duale amesema Wakikuyu ni mafisi na amesema hawezi ku apologize. Ruto amesema Waluhya ni watu wa kupiga tu Isukuti Shopping Center. Tumekubali sisi Waluhya ni watu wa kupiga tu Isukuti Shopping Center kwa sababu hatuna kitu ya kufanya, tumebaki maskini, uchumi yetu imemalizwa, viwanda zimemalizwa. Na hiyo Isukuti tutapiga kila siku mpaka siku ile Ruto atatoka kwa ofisi. Sisi waache tupige Isukuti Shopping Center. Endeleeni kututusi. Endeleeni kutusi Wakikuyu ati mafisi. Endeleeni kututusi kabisa, kwa sababu when the gods want to destroy you, they must make you mad first. Na mimi namaliza kusema ni Edwin Watenya Sifuna, na kama bibi yangu na watoto wangu sitawalazimisha kusupport Edwin Watenya Sifuna, but nitawapatia only two choices: to leave my house or to support Sifuna. Asanteni na Mungu awabariki.